Punde tu unapoingia gereza hili, hautainua mguu wako kwenda nje. Kutoka kwako ni kwenye jeneza kwa ajili ya kuzikwa tu. Hakuruhusiwi ziara, hakuna simu, hakuna uhamisho wala hakuna mawasiliano ya nje mpaka mwisho wa maisha yako. Hili ni gereza la CECOT ama Centro de Confinamiento del Terrorismo lililojengwa huko El Salvador mnamo mwaka 2023 na ni mojawapo ya magereza makubwa kuwahi kujengwa. Linapatikana umbali wa maili 45 na makazi ya watu. Lina uwezo wa kuchukua zaidi ya wafungwa 40,000 na sio wafungwa wote tu. Linachukua wafungwa wa magenge ya kikatili pamoja na cartel zilizoshinda kote, likiwemo genge la MS-13, Barrio 18 na mengine mengi. Ikiwa hii ni kama sera maalumu ya msako mkali wa serikali chini ya uongozi mpya wa Rais Nayib Bukele kutokomeza tatizo la uhalifu ambalo linaikabili nchi hii kwa muda mrefu. Na tokea gereza hili lianze kufanya kazi, mauaji yameanguka kwa asilimia kubwa sana. Taa gerezani hazizimi, wafungwa hawapati hata mto au godoro ya kulalia. Kitu pekee wanachopata ni shuka na wanalala kwenye vitanda hivi vya chuma baridi kwa maisha yao yote. Faragha hamuna humu. Kuna vyoo viwili tu kwa kila sero, na sero moja ina uwezo wa kubeba watu 80. Na humu hakuna burudani yoyote ila dakika 30 kwa ajili ya kunyoosha viungo uwanjani.